Psalms, nitaenda kwa haraka tu. Sitachukua 91, Psalms 91. Neno hili la ukombozi ni kule kuwa delivered. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Ama kule kwa Kiingereza tuweza kuwa tunasema ni deliverance, ama iwe ni kurescuiwa, ama tuseme ni kuwa released. Bwana asifiwe. Lakini kwa Kiswahili tunenacho ni ukombozi. Soma kutoka hapo 1 mpaka 3. Hebu soma tu kwa haraka, sister.
Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa Mwene Hinya.
Amen.
Ngũkiuga atĩrĩ ũhoro wa Jehova, atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre, nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Tondũ we nĩwe wa gũgũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, o gwata mũrimũ-inĩ ũrĩ wa mũmitũko.
Amen. Soma kwa Kiswahili, brother. Aketie.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini.
Bwana asifiwe. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Bwana asifiwe. Hilo ni hakikisho thabiti kwa ajili yeye yule aliyeahidi. Bwana asifiwe. Mungu anapoahidi jambo, eti amekufunika, amekuficha chini ya uvungu wa mabawa yake utaketi. Bwana asifiwe. Na unaona ya kwamba yeye yule aketie mahali pake pasiri aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Haleluya. Yaani wewe mwenyewe dada na ndugu katika Kristo Yesu, kunako kule kukaa katika kwenye uvuli wake Mwenyezi. Bwana asifiwe. Na kukaa pale pake yule aliye katika siri, ni lazima uwe nawe dada na ndugu umetakasika vema. Bwana asifiwe. Maanake maandiko yanatuambia hivi, nani atakayepanda mlima wake mtakatifu? Ni yeye yule ambaye hana damu mikononi mwake. Bwana asifiwe. Na ukikosa kuwa na damu mikononi mwako, utapanda katika mlima wake Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo nawe utafichwa chini ya uvungu wa mabawa yake au katika uvuli wake, kwa sababu hauna mawaa. Bwana asifiwe. Akazidi kusema hivi, nitakwenda tu kwa haraka. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Bwana asifiwe. Mnenaji anasema vema akisema, nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Kwa hivyo jambo hili unaponena yale maneno kama yale yameandikwa hapa leo hii katika Biblia takatifu, vivyo hivyo nawe leo hii, kwa sababu ni ukombozi unautafuta. Bwana apewe sifa. Ni kule kurizwa kutoka katika ile minyororo, ni kule kutoka katika kule kuwa ni kama mtu amekaa kama amenaswa. Leo hii tunataka tuone ukombozi huo ukishuka kwetu sisi tulioamini. Bwana asifiwe. Ati nawe pia useme nitasema Bwana ndiyo kimbilio lako na ngome yako, Mungu wako ndio utakayemtumainia. Watu wengi dunia hii hawatumaini Mungu yeye yule aishie. Bwana asifiwe. Wanatumia miungu, wanatumia miungu ingine hata isiyonena, mambo ya uchawi, mambo ya kwenda kule kwa waganga, mambo ya kwenda katika makaburi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tumaini lao. Lakini unayemtumainia Mungu yeye yule aishie milele na milele, aketie mahali pa siri pake kule juu mbinguni, ambako hakuna uchafu au dhambi au kosa litafika pale, wewe huyo mtumainie. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye huyo mtumainie. Kuna jambo inakuja kutendeka, kwa sababu anasema hivi, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Haleluya. Yeye yule amekaa mahali pake pasiri juu. Bwana asifiwe. Yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Bwana asifiwe. Atakudeliver. Bwana asifiwe. Atakurescue, atakurelease. Bwana asifiwe. Kutoka katika hiyo minyororo atakukomboa. Haleluya. Na mtego wa mnasaji ama wa mwindaji hautaporomoka, hata wakikutegea hata leo hii dada, hautanaswa.
Haleluya. Kile mtu leo hii amekupangia kukutendea au kile mtu ananuia kufanya katika siri, yeye yule anakaa mahali pake pa siri atakuondolea hayo yote. Bwana apewe sifa. He shall rescue you, atakunasua. Bwana asifiwe, hata kabla ya kufika mahala pale. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Ni jambo la maana dada na ndugu, tukijua kwamba Mungu yule aishie milele na milele, tunapomuomba kwa haki na kwa kweli, kwa sababu neno hili lililo hai ametia ndani yetu, na akasema wewe tamka tu na uamini tu, jambo hili litatendeka. Dada, ndugu, penda usipende, kubali usikubali, neno lile la Mungu lililo hai ni sharti litatenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunajua kwamba kama vile mvua ishukavyo toka juu mbinguni na kuanguka hapa ardhini, ndivyo neno lake lilivyo, haliwezi kumrudia bure. Bwana apewe sifa. Na yeye huja linatenda, na tena yeye ulifuatilia mpaka litimize kile alichosema. Bwana asifiwe. Today, dakika hii tuko hapa, dada na ndugu, katika Kristo Yesu, tunapomfanya kimbilio letu na ngome yetu, na msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Sikimbilii mtu. Haleluya. Liwe na liwalo, sikimbilii mtu, na siendi kwa mtu kumwambia nisaidie, nipe, nifanyie. Haleluya. Yeye yule anayekujua kwa jina lako na kufahamu, yeye yule alikuita kutoka tangu pale asili, na alipokuita akakutia muhuri. Bwana asifiwe. Akakutia muhuri. Yeye yule afahamuye mwanzo wako na mwisho wako. Is the author and the finisher. Bwana asifiwe. Mbona basi nitumainie mwingine? Mbona basi nisiwe na matumaini kwake? Yaweke kwake hata dakika hii tunaponena. Bwana haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye atakaye kuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Nilikuwa naangalia na nikitazama naona kwamba kuna mambo mengi kadha wa kadhaa. Nilinyamaza mwenyewe nikaangalia. Ni vifo mara ngapi ametuondolea? Ni ajali ngapi? Maafa, hata mambo mengi. There is a time, acha niwaambie, tukiwa huko Nairobi na Roho Bwana ananena tu. Pauline, my sister, the late sister, sister yangu Pauline, akatoka kwa nyumba yake akawacha ile kettle, ile birika ya stima. Bwana asifiwe. Na tukaambiwa na Roho ndani ya kanisa, na mwende muangalie, hakuna kitu chafanya. Bwana asifiwe. You remember? Sijui kama tulienda nawe Sandra, hata ulikuweko. Nawaambia hakuna birika ya stima unaweza kuacha hapo ikose kuchoma nyumba. Bwana asifiwe. Tulienda tukijua sisi tuende huko Jamhuri Estate ili tushuhudie na macho yetu, eti vile Roho amesema ndio hivyo. Tukakuta birika iko na iko on. Bwana asifiwe. Ilikuwa tu nyeusi pale chini.
Maji iliboil ikaisha.
Aliacha maji kaboil, maji kaisha, ikabaki. Maanake alisema nitajitukuza na nyinyi. Bwana asifiwe. Na nyumba haikuungua. Angechoma nyumba nyingi sana. Bwana asifiwe. Lakini haikuchomeka, na yeye mwenyewe alikuwa amekuja kanisani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona, ukimtumainia Bwana na Roho wa Bwana awe anakuangalia na kutazama, haji kuangalia uso wako. Yeye utazama moyo vile ulivyo, unyenyekevu na kupondeka kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Hivyo tu ndio anavyotaka, na yeye wakati wa shida atakuonyesha njia ya wokovu katika hali hiyo unamrudishia shukrani. Bwana asifiwe. Tuingie tu hapo Matthew 10. Nataka kwenda tu kwa haraka haraka ndio nimalizie. Matthew 10 yasemaje? Hebu tuangalie Matthew 10. Nasoma tu kwa sababu hatuna muda huo mrefu hivyo. Matthew 10:22.
Na mũgathũũrwo nĩ andũ othe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. No ũrĩa wa gũkirĩrĩria o nginya hĩndĩ ya marigĩrĩrio nĩwe ũkahonoka. Na rĩrĩa makamũnyarira, itũũra rĩrĩa mũrĩ, ũrĩrai rĩrĩa rĩngĩ, nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ mũtigakorwo Mũtũnganĩtie matũũra mothe ma Isiraeli mũrũ wa mũndũ atokĩte.
Amina. Soma brother.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa hivi na tunazungumza kuhusu ukombozi. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Haleluya. Hata sasa dada na ndugu, usione kama unapendwa. Haleluya. Usione kama ni kupendwa, mnapendwa sana kwa sababu ya jina la Yesu Kristo, ya kusema nimeokoka, nimeokolewa, ushuhuda wako. Wengi hawapendi, wengi huchukizwa nawe wakikuita mwokovu, kama muombaji. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana apewe sifa. Ndiye atakayekuwa delivered, ama ndiye atakuwa rescued, ama atakuwa released from the yokes of the demon. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mvumilie, si kwa sababu ya ukosefu dada na ndugu, ama sio kwa sababu ya kuwa na wingi wa mali. Hebu vumilia. Bwana anataka tu tuvumilie tu, nawe dakika ya mwisho utaokolewa. Bwana asifiwe. Dakika ya mwisho atakuokoa. Wakati ule unaona ya kwamba ati umefika mwisho. Kujinyonga sio kitu. Kujinyonga utajinyonga sababu ya shida. Utaenda wapi? Kwa shetani. Bwana apewe sifa. Hebu hata hiyo fikira na mawazo iondoke leo hii. Uishie Bwana. Haleluya. Uone mkono wa Bwana utakavyofanya. Dakika ya mwisho, hebu angalia, nimuambia na warudia. Mose alipofika pale baharini, pale ufuoni wa bahari, na kuwa amesimama mahala pale, wale ni Wamisri wanakuja na mafarasi na gari zao. Hapa ni jeshi kubwa sana ya wana wa Israeli, mawe mawe apigwe. Yaani amefika kiwango moja, yani nukta kadhaa apigwe mawe, na kupigwa mawe ni kufa. Bwana asifiwe. Lakini pale wakaona mkono wa Mwenyezi Mungu, ile nguzo ya moto ikatoka juu mbinguni ikasimamisha wale wana wa Israeli wasivuke mahala pale, mpaka pale wapatikane njia waingie ile bahari ya Shamu. Bwana asifiwe. Na ilipotendeka vile vile, kuna neno Mose alinena, behold the mighty hand of the Lord. Ngojeni muone mkono wa Mungu utakavyofanya leo hii. Na hiyo ni dakika ya mwisho wamtandike. Bwana asifiwe. Na unaona ya kwamba wote waliingia pale ile katika njia ya bahari ikiwa kavu. Mahala kulikuwa kuna njia, Mungu anafanya njia. Lakini when you give up, wakati ule una surrender, sasa sijui nini, sasa sijui ni nini, ni kumpa shetani nafasi atamalaki ndani yako. Bwana asifiwe. Ni shetani anapiga makofi, aka nimenyonga kweli. Haleluya. Lakini ukisimama na useme itatendeka katika jina la Yesu Kristo, umemkataa shetani. Bwana asifiwe. Na hilo jambo lisiwe ndani yetu. Haleluya. Wewe vumilia hata mwisho na utaona wokovu wake Bwana. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, using'ang'ane, wacha vita. Bwana asifiwe. Wacha vita. Wacha kung'ang'ana. Hiyo ndio maana yake, using'ang'ane ukieni na mtu, using'ang'ane na mtu eti kwa sababu amekuambia jambo hili. Alikuwa akiwaambia hivyo kumaanisha msing'ang'ane. Bwana asifiwe. Msipigane, hata usichukue upanga, kimbilia kwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana Adamu. Bwana apewe sifa. Na hata waleo mwana Adamu hajashuka. Ni kweli. Haleluya. Bado hata kwa hivyo inamaanisha hii injili basi haijakuwa nini? Haijaenea mahala popote pale. Bwana asifiwe. Andiposa atakapokuja. Bwana asifiwe. Wakati wataizunguka miji hii ya Israeli. Bwana apewe sifa. Nchi ya Israeli ni nchi ndogo, lakini kwa sababu tumekuwa extended na tumekombolewa na akina Matthew na wale wengine walienda mbalimbali wakifanya hata wanafunzi wake Yesu Kristo. Inamaanisha kwamba hata hatujaanza jambo, kwa sababu atarudi wakati tutakuwa wamo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo jambo ya miji itakuwa imekamilika. Bwana asifiwe.
Kwetu Mungu ni kimbilio na uficho na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana asifiwe. Na atakukomboa wakati ule wali yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpe moyo wako. Siongei tu ili niongee nifurahishe mtu fulani au watu fulani. Hii ni ukweli. Bwana asifiwe. Wakati ule wa mwisho unaona ni kana kwamba wewe umekwisha, umefilisika, haiwezekani. Haleluya. Naye Roho wa Mwenyezi Mungu hunena yale yaliyomo na yale yatakayokuja, na mafumbo yake Mwenyezi Mungu anakufungulia. Bwana asifiwe. Hata koma kuja kwa sababu ulikufa, hata kosa kuja kwa sababu ulitupa mikono. Ukitupa mikono, dada na ndugu, umefungulia shetani mlango. Haleluya. Na ukivumilia mpaka mwisho atakuokoa. Bwana asifiwe. Hapo Luka Mtakatifu 4. Nataka tuende tu kwa haraka, hiyo dakika ni chache. Luke 4. Luke 4. Soma 18 peke yake.
Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩmohorwo, o na atĩ arĩa atumumu nĩmegũcoka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio.
Amen. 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 Hebu soma kwa Kiswahili brother.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Sorry, waliosetwa.
Sawa, kuteswa tu. Bwana apewe sifa. Tunapoangalia neno hili, ni Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akisoma chuo cha nabii Isaia. Bwana asifiwe. Akisoma kile chuo cha nabii Isaia au maandiko ya Isaia. Chuo ni ile scroll. Bwana asifiwe. Scroll ilikuwa inakunjwa inaitwa chuo. Chuo si ati ni university au shule. Bwana asifiwe. Ni ile chuo. Bwana asifiwe. Na wakati huo alipokuwa akisoma akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Hapo ndipo alisoma, kwa sababu ilikuwa imenabii Yesu Kristo. Naye Yesu Kristo aliitisha ile ile chuo cha Isaia asome mahala hapa pameandikwa hivi. Haleluya. Kwa hivyo nataka kuonesha jambo fulani. Nataka kuonyesha jambo fulani, dada na ndugu. Ikiwa hata kabla kuzaliwa kwake Isaia mambo haya yaliletwa na Mungu Baba ya kwamba mwana atazaliwa. Amen. Na atatoka katika shina lake Yese. Bwana asifiwe. Na atazaliwa kutoka kwa Bikira Maria. Bwana asifiwe. Ni jambo la ajabu sana. Na unaona chuo hiki amekiandika kabla kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na Yesu Kristo anakuja kusoma mahala pale pale. Na hapa tunaambiwa hivi, hadithi yako dada na ndugu, kila mmoja wetu, kutoka mimi hata ule watoto wachanga hapa hivi, hadithi yetu tayari imeshaandikwa. Haleluya, ishaandikwa. Bwana asifiwe. Hatuko hapa kwa ajali, tuko hapa tukiwa na kusudi la Mungu. Anakufahamu, anakuelewa na kujua. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote amekuita rafiki. Haleluya. Kwa hivyo mpango wote uko kwa Mungu Baba kama vile ulivyo kwa Yesu Kristo. Na dada, nataka kuambia jambo moja na ndugu wapendwa katika Kristo Yesu. Ikiwa twasema kweli na uhakika Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha na moyo wako leo hii, na wewe uko ndani yake naye ndani yako, naye kwa Mungu Baba, I think kuna mahali tunaenda wrong ama tunakosea wakati unatupa mikono. Bwana asifiwe. Maana Yesu yeye yule anayetabiriwa hapa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Amen. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amemfanya nini? Amemtia mafuta. Wengi mmesimulia hapa maajabu tulipotiwa mafuta na kwamba tuombe kile tunataka. Haleluya. Na Bwana na akatenda. Hebu jiulize ambao kutendewa nini ulifanya? Kama ulichukua jambo hili ni hivi virahisi, hiyo ni yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu upakua chakula akijua kuna walaji. Bwana asifiwe. Mungu upakua chakula akijua kuna walaji. Mtu asiyekula ameshiba. Bwana asifiwe. Unajua, acha niwaambie, ati kwa maana amenitia mafuta wafanye nini? Kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia hao maskini wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa au wanaoteswa. Bwana asifiwe. Na wengi unasikia ilifanyika hivi, nilifanywa hivi, niliachwa, nilitupwa, sikuwa na mtu wa kunitazama, lakini leo hii watu wananitazama wakaona mimi ni mtu. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo Yesu Kristo aliitwa mwana wa nini? Wa mseremala, sivyo? Si babake yule yule fundi hapa chini. Lakini hakujua kuna jambo lingine fiche zaidi ya hayo makuu na makubwa. Na huyu Bwana wetu Yesu Kristo na aliye Bwana na Mwokozi, haleluya, yuko ndani yetu. Bwana asifiwe. Akasema yeye ndiye ananena Bwana Yesu Kristo, kwa maana Bwana yeye yule aliye juu amenitia mafuta. Bwana asifiwe. Hebu angalia hao mafuta aliyotiwa, kazi yake. Anointed me. Mungu ndiye ameni anoint. Naye wakati Mungu anasema anoint my people, nitakasie watu wangu. Haleluya. Au ana decree, itisha kile unataka. Wewe unafura. Oh Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unafura. Bala kusema nataka hiyo, nataka hiki. Haleluya. Na sio kujaribu. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa ajili ya nini? Ametiwa mafuta. Yeye ni Masihi mtiwa mafuta. Bwana asifiwe. Na vipofu kupata kuona. Mtu ambaye ni kipofu wa roho pia apate kuona, hata wale ambao ni vipofu wa mwili wapate kuona. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliniuliza swali nzuri hapa, hata nirudia on Friday kuniuliza ati yamaanishaje hivi? Ati wacha wafu wazike wafu wao. Na ni jambo la muhimu sana kujua. Yesu Kristo aliambiwa wacha wafu wakazike wafu wao. Manake wale wako rohoni, hawana roho. Mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, huyo ni mfu. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye ako na roho, yeye yuko hai katika Kristo Yesu. Kwa ajili ya nini kuambia leo hii? Yeye yule roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika kaburi, roho wa kweli. Bwana asifiwe. Roho aishie. Ati huyo roho wa kweli ndiye tuko naye ndani yetu. Meaning tuko hai. Bwana apewe sifa. Na ndiposa anasema wacha wafu wazike watu wao. Sababu ule ndugu mmoja alimwambia Kristo, si unipe nafasi basi nende nikazike baba yangu. Kaambia wacha wafu wazike watu wao. Because akiwa katika roho Yesu Kristo alifahamu ya kwamba wale mababa zake kule na mama zao kule hawako rohoni, wako mwilini. Haleluya. Ya roho haiwezi changamana, haiwezi kuchanganishwa. Haleluya. Ati na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, walioteswa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeteseka pale juu mbinguni, katika madhabahu ya mbinguni kuna roho ambazo zimetiwa mavazi meupe na iko pale madhabahuni, inauliza Mungu Baba, mpaka lini utatulipizia kisasi? Naye Mungu anaambia hold on, ngojeni mpaka idadi yenu, your number ifike. Bwana asifiwe. Naye atatulipizia kisasi. Kwa hivyo anangoja, kuna watu wengi zaidi, because walisema nini? Eti waliuawa kwa sababu ya neno hili la Yesu Kristo. Kwa hivyo waliuawa. Bwana asifiwe. Na anateta, anaambiwa ngojeni, na yako pale madhabahuni ya Mungu Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kunaonekana wengine wengi mavazi yao ni meupe na wameosha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe. Lakini wanaambiwa ngojeni.
Mpaka namba yenu itimie, Mungu atende kujilipizia kisasi. Haleluya. Na kama ndivyo hivyo basi, mpaka namba yetu itimie, alipize kisasi. Ujue ya kwamba hata leo hii, dada na ndugu, Mungu atakulipizia kisasi. Bwana asifiwe. Usione wale waliokuchekelea tu wanaenda hivi na madaha na maringo na mikogo ati ukawaogope. Bwana asifiwe. Hata wewe huko, stand up and be counted. Bwana asifiwe. Simama uwe wa kuhesabiwa mmoja wake wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa sababu already ameshakufungua. Wewe sio mfungwa, wewe sio mtumwa. Bwana asifiwe. Na uishi na upate kuishi katika hali ya kufunguka. Kwa sababu nanena leo hii kuhusu kukombolewa na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ametumwa kwa nini? Ametiwa mafuta kuwahubiri maskini habari njema. You are no longer maskini. Bwana apewe sifa. Amekujaza kwa roho. Atakujaje kwa tajiri? Na tajiri anajipiga kifua. Kama wengine nilisikia kumesemekana, anauliza, mnaomba nini niwapatie? Oh Lord, Bwana asifiwe. Mtu anauliza mnaomba nini niwapatie? Na ni Mungu mnaomba. Ha? Imagine. Mnaomba nini niwapatie? Sababu ananuka tu pesa. Bwana asifiwe. Hao ndio ukutana na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Naye Mungu anajionyesha ni Mungu kweli. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya maskini, wagonjwa na wahitaji. Bwana asifiwe. Na wale waliosetwa, ili aje awafungue. Na alipokuja kwetu sisi, mimi nikiwa mmoja wao kama mtu mgonjwa, mhitaji, maskini. Bwana asifiwe. Na ndiposa tuakiri na kuungama dhambi na makosa na maovu yetu mbele yake yeye yule mwana wa Mungu aliyeteswa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, akamwaga damu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hii jambo ya ukombozi ya kuja kwa njia gani? Hebu fungua hapa Matthew 6 nimalizie. Lazima itafutwe kwa njia, wokovu utafutwa kwa njia fulani. Nataka tusome, tusikie. 6 Matthew 6 hapo tu.
Nĩ ũndũ ũcio,
Soma 13.
na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku.
Unasoma wapi? 6. Matthew 6:13.
Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku.
Oh, mimi nasoma Luka, wewe guy. Oh. Ni Matthew 6, ndio hiyo. Sorry. Endelea dada.
Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen.
Soma kwa Kiswahili.
Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wokovu utafutwa ama deliverance ama kuwa rescued ama kuwa released. Moja wake hizo au ukombozi kutokana na maombi. Bwana asifiwe. Na maombi ndio haya, na usitutie majaribuni. Amen. Lakini utuokoe na yule muovu. Bwana asifiwe. Wakati unaokolewa kutokana na ule muovu, Mungu anakurelease kutoka katika minyororo. Bwana asifiwe. Anakuondoa katika yao mashimo na wavu na mtego wa mwindaji. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hivyo lazima nawe uwe ukiomba, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako. Na siko hapa nikitafuta ufalme wa mtu, ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unapoomba ombi kama hili, unaona ya kwamba ni kufunguliwa na kufunguliwa. Bwana asifiwe. Ni kuondolewa na ondolewa. Ni Mungu ananipigania, manake yeye ndiye nimemuomba asitutie. Bwana asifiwe.
Usitutie majaribuni. Haleluya. Lakini utuokoe na yule muovu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mimi natafuta deliverance yangu mimi mwenyewe au kukombolewa kwangu mimi mwenyewe, lazima nami niwe mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa ni ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Bwana asifiwe. Uliniita nije katika ufalme wako, umeniita katika ufalme huu. Bwana apewe sifa. Nami nilinde, nichunge na unihifadhi. Kutoka kwangu na kurudi kwangu ikawa ni baraka. Nilalapo niamkapo, Baba, iwe ni baraka. Mkate wangu wa kila siku, chakula changu cha kila siku, Baba unipatie. Bwana asifiwe. Na usiache hata adui zangu wanichekelee. Bwana asifiwe. Nibadilishe hata mavazi yangu, badilisha Baba hata uso wangu. Bwana asifiwe. Manake tumeambiwa hivi, and the just shall take it by force. Walio haki watanyakua kwa nguvu. Haleluya. Mungu Baba nibadilishe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani adui zangu wasinichekelee eti kwa sababu wananiona vile nilivyo. Wakiuliza Mungu wangu wewe alienda wapi? Bwana asifiwe kanisa. There is a time unaamka, lazima tunakuwa radical. Amen. Eti ombi langu nimesimamisha. Nimesimamisha kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Natetanisha na Mungu kweli. Bwana asifiwe. Amesema njoo tutetanishe. Wacha tuzungumze. Bwana asifiwe. Unafikiri wokovu itakuja kwa sababu ulinyamaza? Wokovu wetu ni fedha. Bwana asifiwe. Wokovu wetu ni utajiri. Wokovu inaletwa na maombi. Bwana asifiwe. Na hapo hapo katika hali ya kuomba, hapo ndipo Mungu anakupatia hata vipawa. Bwana asifiwe. Katika hali ya kuomba, wakati analeta ukombozi, ndio anakupatia vipawa. Bwana asifiwe. Na ndiposa aliambia mitume, wakati ninyi mnapoomba, msiombe maneno marefu, inachokesha, kama wale watu wenda nyumba za wajane na kuomba maombi marefu aonekane. Bwana asifiwe. Hata kiomba na kuruka. Bwana asifiwe. Ationekane kurefusha maneno mpaka hata anakuta huyo mjane anaombea amelala. Bwana asifiwe. Fupisha. Fupisha. Bwana asifiwe. Fupisha. Alisema ombe nyinyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hebu angalia mapenzi ya nani itimizwe? Ya Mungu. Haleluya, si ya shetani. Hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata shetani hapa hata kinijia namna gani, hata kinifanyia mipango ila fulani, Nishaita Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana asifiwe. Nishamuita, mapenzi ya Mungu itimie. Haleluya. Hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani hapa dunia yangu hii ikae kama huko mbinguni. Ninaporudi, ninapotoka, iwe ni amini. Bwana asifiwe. Hapa kuna mambo ya ati utupe leo riziki yetu ama mkate wetu wa kila siku, na utusamehe deni zetu au dhambi zetu kama sisi nasi tunavyo wasamehe, tusamehevyo wadeni wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata yeye yule anayefanya mambo yasiyofaa, there comes a time unanyamaza, unasema Mungu Baba, nimemsamehe, na unamwachilia huru. Bwana asifiwe. Na ndiposa unakuja unasema usitutie majaribuni. Hiyo Mungu ana kurescue mara moja, kwa sababu haukuomba mavazi, haukuomba nguo. Already hii ombi limebeba mavazi, nguo na lishe yako na ulinzi wako. Bwana asifiwe, kwa sababu hata kutia katika majaribu. Bwana asifiwe. Na tutaona hivyo akitenda, tukijua kweli tumekombolewa katika maombi. Amen. Yesu Kristo alifahamu na akajua, nikiachilia hawa mitume ama wanafunzi wangu watapotea. Nyinyi msisali kama vile wale usali, salini hivi. Haleluya. Njia nyepesi na maombi elekevu, ombeni tu hii na Mungu atawarescue. Bwana asifiwe. Jambo hili dada na ndugu nimewambia leo hii, wacheni lidumu ndani yetu, liwe kama ndio ukombozi wetu wa siku hii ya leo. Na Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen.